Ukitaka usiwe kinyume chako, vaa ushujaa. Ukitaka somo langu, ukitaka usiwe kinyume chako, vaa ushujaa. Hiki kichwa cha habari kinavyosema hivi kina maana. Watu wengi tumekwenda hapo ulipo unamtamani fulani. Umthamini Mungu wako na Yesu wako na Roho wako Mtakatifu. Unamtamani fulani, fulani ana maisha haya, fulani ana kazi, fulani amesoma, fulani ana biashara zinaenda, fulani. Unajua chanzo chake ni nini? Ndio maana Roho Mtakatifu amenituma nije nikuvishe ushujaa. Kuna mahali tunafeli, tunamfelisha hata Yesu wetu, anaonekana hana thamani. Tumekwenda kutamani hata waganga wa kienyeji tunawaona wa thamani, wakati sisi ndio ambao tuliambiwa kwamba tutawale, tutamiliki. Moyo wa ushujaa. Kikubwa sana ninachotaka nikwambie kabla ya yote, kuwa kinyume chako mwenyewe. Yaani tumekuwa kinyume chetu wenyewe. Usingekuwa kinyume chako mwenyewe usingekuja kanisani. Ungekuwa kinyume chako mwenyewe usingekuja kanisani. Lakini umekuja kanisani kwa sababu umejitambua wewe ni nani. Na wengine wao wanajua kwamba nikienda kanisani lazima niwe na matatizo. Wewe uko kinyume na chako mwenyewe. Unaudhuru mwili wako na roho yako. Lakini kama unajitambua utajua kwamba kwenda kanisani ni wajibu wangu. Sio lazima ushurutishwe na mtu. Kuna watu ya hamjanipigia simu na kuniambia kwamba leo si kuna nini. Sio mambo ya leo kuna nini. Sisi hapa tunapokeaga kila siku. Hakuna siku ambayo ni ya kwetu wenyewe. Siku zote ni za Bwana, majira yote ni ya kwake yeye. Sisi hatuna uwezo wowote wa kutafuta, bali sisi tunasimama katika ushuhuda. Waombaji wengi wanaomba maombi mengi mpaka kupitiliza. Mengine tulishajibiwa lakini bado, ndio maana hatuoni, kwa sababu tulishajibiwa lakini bado tunazingatia yale yaliyopita zamani. Kupitia yale unalopitia usiwe kinyume chako. Yamkini kuna tatizo unapitia, kuna gumu unapitia, lakini usiwe kinyume na hilo tatizo. Likubali halafu songa mbele. Sema ni kweli limenikuta kwa sababu mimi ni mwanadamu, lakini bado nitaendelea kusonga mbele. Sitaangalia nyuma nikawa kama mke wa Lutu. Leo naanza na kusema usiwe na kinyume chako kupitia hilo unalolipitia. Ni kawaida ya wanadamu. Nyakati hazifanani katika maisha ya mwanadamu, hazifanani. Ndio maana siku ile ulipozaliwa, jambo la kwanza ulipiga kelele kwamba sasa nakwenda duniani kwenda kupambana. Ulikuwa unajiandaa kwa sababu ya mapambano ya duniani. Umefika duniani, watu wakashukuru, wakasema asante kwa kutuletea huyu kiumbe, asante kwa huyu mtu. Na wewe ungekuwa unaweza kuongea, ungeongea kipindi hicho kwamba nashukuru nimekuja duniani. Baada ya kuja duniani, baada ya muda tukaanza kurudi nyuma, mapito, napita kwenye mambo magumu, yani mimi sielewi. Hayo yote unayoyapitia yalishaandaliwa kukuimarisha na kukufanya kuwa shujaa na kufanya kuwa na ujasiri na kukuinua na kukubariki. Lipo kusudi la Mungu ndani yake. Mtu akipita kwenye pito kidogo, mimi naona mimi na dhambi, mimi naona mimi sipendwi, basi kwa kwanza angekuwa na dhambi Yesu aliyepita kwenye mapito makubwa magumu, lakini bado aliendelea kuvumilia. Watu sasa hivi wamekuwa kama mayange yange, hawataki kuwa mashujaa, hawataki kuwa majasiri, wanataka wao wanatembea mabarabarani tu. Anamkuta mtu kaweka irizi pale, kaweka na nini, anaenda ngoja kwanza niende nikaangalie, maana tatizo langu limekaa muda mrefu sana, hata sijapata ufumbuzi. Yamkini nataka nijiibe. Unajiiba kwa nani? Hawa ni wanadamu. Yeye aonaye sirini anakuona, amekutambua, alikuchagua kwa makusudi uweze kusimama, umwakilishe yeye, umwamini yeye. Kuna wakati hata mazingira yaliyokuzunguka yako kinyume na wewe, hata watu waliokuzunguka wako kinyume na wewe. Yawezekana wakawa ndugu wako kinyume na wewe, lakini nataka nikwambie ushujaa wako usiondoke, ujasiri wako usiondoke. Lipo jambo ambalo Bwana anataka atende kwenye maisha yako, usiogope. Yamkini hata kazini kwako wako kinyume na wewe, yamkini hata pale ulipokaa mazingira mazima na watu wote hawakuelewi, wako kinyume na wewe. Wanasema mlokole anakuwaga hivi. Ukijiangalia kweli, ukijiangalia jana ulienda kukopa unga kwa Mpemba, nakwambia njoo ununue unga Welfare, unasema mimi naenda kununua kwa Mpemba. Sasa ukishakopa kule, ukimaliza, umekula, umeshiba, kimeisha, unaanza kuhinahina, Labda niende makanisani waende wakaniombee. Kanisani sio kuja kuombewa, kanisani unakuja kudhihirisha ushujaa uliokuwa ndani yako. Una ushujaa wa namna gani? Una kipimo gani? Una kipimo gani? Tazama alivyokuchagua. Tulikuwa watu wangapi? Akakuchagua wewe. Aliona una nini ndani yako? Sio wewe, bali yeye. Alimwambia Yeremia, nalikutambua, nalikujua kabla hujatungwa tumboni mwa mama yako. Kwamba Yeremia alikokuwa hajielewi elewi, yeye anamwambia nimekuchagua kuwa nabii wa mataifa yote, nabii wa mataifa yote. Unajua alichoweka ndani yako ni nini? Yeremia hakupita? Hakupita. Sasa wewe ni nani mpaka usipite? Watu wakiona kwamba kuna kipindi cha mpito, aidha ni kwa kanisa au ni kwa mtu binafsi, anahama. Oh, mimi nahama. Unahama vipi? Ah bwana, wakati huu pale bwana pana mambo magumu. Mambo magumu gani? Kila jambo linapita. Wewe mwenyewe umri wako toka umezaliwa mpaka leo uko tarehe ile mwezi ule ule, bado unatambaa, bado unalishwa. Ina maana kwamba kuna hatua, mapito yanatuleta kwenye hatua moja na kwenda hatua nyingine. Mpaka kazi, mpaka nyumba ya kupanga, ile nyumba 100 na makanisa, hii si kanisa la 250 na nusu, bado unatembea unasema mimi natafuta, natafuta. Muujiza unao mwenyewe, ushujaa unao mwenyewe, ukisimama na ukagangamala. Tena wakati wa mapito ndio wakati wa kusimama na kujielewa. Kazi ya ngapi? Kila kazi unasema mbaya, unafanya mwaka mmoja au miezi miwili mitatu, kazi ile mbaya, nisiwezi, watu wote wananichukia. Ni wakati wa mpito. Vaa ushujaa, vaa ujasiri. Wewe akuchukie nani ambaye anaweza akakuumba? Nani mwenye mbingu? Hatuogopi mwenye mbingu, tunaogopa wanadamu. Hapo ulipo sasa hivi tunakwambia fanya biashara, usikae hivi hivi, mwana welfare, hatutaki ukae hivi hivi. Unasema mimi biashara sina mtaji, ningepata mtaji wa kwenda China. Nani alikwambia China ndio kwenye hela kulikoni hapa? Sasa hizi akili yako, tuni akili yako. Kuna vitu vingi vya kufanya, lakini bado tunangojea tu. Wengine wanasema nini? Ukienda kwenye ile kanisa wanakusaidia hela. Mungu hakusaidia, amekusaidia mara ngapi? Muulize jirani yako, hiyo pumzi unayopumua umenunua? Hayo macho unayoangalia ulijiwekea wewe? Hiyo miguu uliokuwa nayo unatembea, nani kakupa? Akili ya kwamba sasa niende kanisani, nani kakupa? Kwa nini usimthamini? Lakini unathamini vitu vya watu wengine. Oh jamani, yule nilisoma naye sasa hivi ni waziri, yule nilisoma naye sasa hivi sijui ni nani.
Amen.
Wewe unajinenea nini?
Yes.
Unajinenea nini wewe mwenyewe?
Amen.
Nani akutambulisha wakati mwenyewe hujitambui?
Amen.
Hawezi kukutambulisha mtu yoyote.
Amen.
Akina Danieli alianza Danieli kujitambua, akawashirikisha na wenzie.
Amen.
Nimeanza kujitambua na kushirikisha na wewe ujitambue sasa hivi, ujielewe.
Yes. Napokea leo. Amen.
Mara nyingine tunamsingizia shetani, ametuona kwamba hawa mbulula, tena atakuja kutukataa, atasema mimi sikuwepo, haya alikuwa ya kwao wenyewe. Eti unaenda kanisani kama hospitalini, niende nikatibiwe pale nikusudi nipone. Uponi kwa sababu umekuja kutegeshea hapa, utoe hela, bali ni kwa neno lake. Anayeponya ni yeye, anayefungua ni yeye, anayeweka huru ni yeye. Tumekuwa waoga, ila huduma yetu inamtukuza Mungu. Haleluya, haleluya. Yaani si tulisema hata tubakie watano 10, tutaendelea tu, maana kazi sio kazi yetu.
Yes.
Jipigie makofi, mshangilie Mungu wako, shangilie Yesu wako.
Amen. Hallelujah.
Tumesema hatutaogopa wala hatutataarika, tutasonga mbele, tutasonga mbele, tutasonga mbele, tutasonga mbele, tutasonga mbele.
Amen. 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 Yes. Mimi ni shujaa.
Tembea, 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 tembea.
Mimi ni jasiri.
Kuna kipindi cha mpito, ubarikiwe. Kuna kipindi cha mpito. Hata elimu yako iko kinyume na wewe, hata mtaji wako uko kinyume na wewe, hata kazi yako iko kinyume na wewe, hata ndoa yako iko kinyume na wewe, hata mume wako yuko kinyume na wewe, yamkini hata mke wako yuko kinyume na wewe, yamkini hata watoto wako kinyume na wewe. Lakini nataka nikwambie, jivishe, jivishe, ndio mapito. Tumepoteza muda mwingi na wengine kuwa kama wachawi.
Ndio maana watu wanasema mlokole yule mchawi, ni yale kujikataa we mwenyewe, uko kinyume na we mwenyewe. Kwa hiyo watu wanapokuona wanakuona kama unavyojiona wewe, hawaoni kile kitu ambacho kimewekwa ndani yako. Wewe mwenyewe hujui ndani yako kuna nini, unataka kutabiria mtu mwingine. Inawezekana? Unabii unaanza na wewe mwenyewe. Unabii unaanza na wewe mwenyewe. Kama mwenyewe ujitabilii, ujielewe, sasa mwingine atakufanya nini? Wangapi washatabiriwa na wakaondoka na shida zao? Walivyoona wametabiriwa wakajua ndio mwisho wa matatizo. Unabii hausaidii kitu, ni lazima uwepo mahali pale, utimilie mahali pale pale. Na mtu mmoja juzi alikuwa ananiambia alitabiriwaga karibu miaka 15 na zaidi, lakini unabii umekwenda kutimia. Hivi Paulo alitabiriwaga miaka mingapi? Jumapili akutimiza, akuanza unabii wake. Akuanza unabii wake. Tayari. Ukishaanza kujitambua nabii zinakuja. Sio kwamba nitabilie, nabii zinakuja. Kwanza huo unabii unaosema nitabilie, wewe mpaka unapanga kutabiriwa, na maana una unabii mwenyewe. Unabii hauji hivyo kwa kuambiwa na mtu, kwa sababu ni jambo ambalo linatoka kwa Mungu mwenyewe au Roho Mtakatifu mwenyewe ndo anayelitoa. Ndio maana utakuta mtu mwingine haondoki. Vipi? Nataka nitabiliwe. Basi jitabilie mpaka umejua kwamba kuna unabii, na maana kuna kitu kinachokusumbua. Simama pale kwenye hilo jambo, anza kuvaa ushujaa, hilo jambo litokee. Kama ni baya utalipiga liondoke, kama ni jema litabakia. Lakini unataka utabiliwe. Kule sio kutabiriwa, kule unaelezwa ujumbe ukautendee kazi. Hata marafiki leo huyu, kesho huyu, kesho kutwa huyu. Wengine mpaka wanakusema vibaya. Wanasema kama yeye kweli ametumwa na Mungu, kwa nini yeye mwenyewe hawezi kujisimamia? Hiyo yote wanakufuru Roho Mtakatifu wako. Tatizo huwa tunavitetemekea vitu, tunasahau tulichowekewa ndani yetu ni kitu gani. Mungu alivyomuumba Adamu na Hawa, alimwambia nini? Nenda kavitawale samaki nini. Leo hii hata dagaa amekushinda akili. Hapo ulipo unawaza sijui leo utakula nini nyumbani, sijui utakula, yani dagaa kushinda akili. Wewe mtu wa kula chapi chapi tu kila siku. Umebadilisha leo kisamvu, kesho majani ya kunde, sio mabaya, lakini ile inatakiwa iwe mboga ya ziada. Umetawaliwa. Leo tunatoka, leo tunatoka. Tuliambiwa kama tuvitawale, visitutawale. Sasa sisi tumekuja kubadilisha mazingira kwamba tunatawaliwa. Kila jambo linalokuumiza limekutawala, limekushinda. Kila tatizo unalopita unaliona gumu limekushinda akili. Leo lazima tunalipindua kama yeye anavyotaka, ndivyo na sisi tutakavyokwenda kusimama. Nataka nikwambie mwana wa Mungu, hebu jiamini. Hebu jiamini. Mtu mwingine baiskeli guta tu nini? Mkokoteni tu, na yeye anaona mkokoteni. Yaani jamani, mimi hapa nilipo hata mkokoteni umenishinda. Hivi naweza tayari umeshashindwa. Vaa ujasiri. Vaa ujasiri tena, nataka nikwambie ujasiri wa hapa leo. Vaa mambo makubwa, magumu. Mambo unatamani vya watu wengine watakuingiza kwenye vyama kwa sababu ya tamaa yako. Lakini ukisimama kwenye zamu yako, kila jambo litakuja kwa wakati wake na majira yake. Yeye anakujua alivyokuumba, kila kitu aliweka ndani yako. Anayejenga nyumba kwa sababu ameona nyumba iko ndani yake. Anayetaka kuoa mke kamuona yuko ndani yake. Anayetaka kuolewa mume kamuona yuko ndani yake. Sio kutamani wanaume wa wenzio, sio kutamani vitu vya wenzio. Wewe umewekewa nini? Ushamba tu. Upigi makofi kwa sababu ya ushamba. Mimi nakwambia saa nyingine mimi najionaga kama sio mimi. Haleluya. Najiamini kupitiliza mpaka najiona kama sio mimi vile. Ukitaka kutambua huyu mtu ana uwezo mkubwa sana, angalia wakati wa matatizo, angalia wakati wa shida, anaweza kusimama au anaporomoka. Wewe ukaja jipia pakanikanyaga kucha ikatoka, nakwambia hata kwa simsalimii. Yaani yule simpendi kabisa. Nataka pale kanisani wamtoe, wamtoe, wamtoe. Akutoe nani? Hapa nilikwambia ni familia hii, hatolewi mtu yoyote. Kutolewa nje kwa shetani.
Wengine wakasema maneno kadha wa kadha, lakini ulipokuja hapa hatujakuuliza hata shida yako, hatuulizi shida yako. Yeye mwenyewe ndo atakaye kwenda kusema una shida gani, una tatizo gani, kama wakati wake umefika. Wala hatukuulizi unafanya kazi gani, kazi yako inasaidia nini. Tunataka tujiunge kwenye hii kazi. Hii kazi ni kubwa sana. Leo utaendelea mbele, utaona kazi kubwa aliyokutuma Mungu ni kushuhudia, sio kulalamika na shida zako. Temeke tu hapo. Tena mara nyingine hata hela kutibiwa huna. Nakupa assignment, si ndio? Nenda pale Temeke. Ingia mpaka mle ndani. Kwani wanauliza kwamba unamtaka nani? Tena saa nyingine tunaweza kupitiliza tu kama unaenda wodini, yani wala hawakuulizi njoo uandike jina. Unaona style hiyo? Nenda pale. Alafu nenda pale kaangalia wale watu wanaotaka kuingia kwa daktari. Nakwambia utaondoka hapo na ruka ruka kama ndama. Utasema mimi kumbe siumwi, wewe kumbe mzima. Utasema mimi kumbe mzima. Ndivyo anavyofanya, ndio mifano yake. Lakini ukikaa huwezi hata kuambia watu ukweli, utaumia. Tatizo liko kwetu sisi wenyewe. Kila kitu unachokiona sio chako, chako kiko ndani yako mwenyewe. Tatizo elimu unayoiona sio ya mwenzio, ni ya kwako mwenyewe. Unaiona? Jumapili nilikwambia kina Petro na nani? Na Yohana. Petro na nani? Walienda kwa yule kiwete. Walikuwa hawana elimu. Elimu ya duniani unayojua wewe walikuwa hawana. Lakini walipofika pale, hili jina haliangalii una elimu gani, hili jina haliangalii una uwezo gani, hili jina haliangalii una kitu gani, bali ukilitumia lenyewe kila mahali linaingia, kuzimu linaingia, mbinguni linaingia, duniani linaingia, hospitalini linaingia, kila mahali linaingia, wala haliogopi. Hata kwenye makazi huko watu wanatetemeka, lakini lenyewe haliogopi, linaingia mpaka kwa makomando. Jamani, sio hatari. Urusi kule ikisema liingie, nani atapinga? Nani atabisha? Sio jina la kawaida, hatulitumii. Wengi wetu hatulitumii, na wanaolitumia wanatumia kwa hakika na wanaona mafanikio. Haleluya. Watu wengi hawana ushujaa, na ushujaa umeondolewa na wewe mwenyewe, wala hakuna mtu wa kumlaumu. Mara nyingi sana tunalaumu kanisa lile, nimeenda sijaombewa, sijapona. Sio kanisa lile, hujasimama. Marko 15, neno letu la utangulizi, Marko 15 mstari wa 29 mpaka 37. Wayahudi wenyewe wanamdhihaki Yesu katika maisha yake, katika kuteseka kwake, katika maumivu yake, katika kukamilisha azma yake, wakaanza kumdhihaki Yesu. Wakati yuko msalabani, amekuja kwa ajili ya kubeba sisi madhaifu yetu na shida zetu, lakini watu wakaanza kumdhihaki, wakamwambia kama wewe ni mwana wa Mungu basi shuka, shuka ujiponye, sasa hivi uko kwenye msalaba. Ameanza hapa mstari wa 29. Anasema hata waliokuwa wanapita njiani, yani kuna wakati fulani watakudhihaki watu ambao hata sijui niseme ni nini, lakini watakudhihaki. Ni watu ambao hawajielewi, hawajakombolewa, wakaanza kusikitika. Hasa kama ni mwana Mungu si ajiponye mwenyewe, si ajiponye sasa. Kinachomshinda kitu gani? Watu wanaweza kukudhihaki katika ile gumu lako linalopita. Hawajajua siri ya Mungu aliyoweka ndani yako. Hawajajua kuna kitu gani.
Amen.
Watakudharau. Walimdharau Yesu, wakamtolea, wakamnywesha vibongo na siki, wakamdhihaki, wakamwambia haya aliposema Eloi Eloi lama sabakatani, Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha?
Amen. Yes. Amen. Amen.
Wakasema anamuita Elia.
Amen.
Ameshindwa sasa anamuita Elia. Kuna mahali unapita, nataka nikwambie usiogope.
Yes.
Kuna mahali unapita usitetereke. Kuna mahali unapita, iko njia anayoitengeneza, ili mradi tu ujue kwamba sijaondoka nje ya maagano yake.
Amen. Amen. Amen.
Sema wala sitamtenda dhambi kwa ajili ya pito langu.
Wala sitatenda dhambi kwa ajili ya pito langu, wala sitaliangalia pito langu.
Mwambie wala sitaliangalia pito langu. Nitasonga mbele.
Nitasonga mbele, nitasonga mbele.
Nitasonga mbele. Tunaona mitume na manabii wapo waliochinjwa, wapo waliokaangwa kwenye moto, wapo waliobabuliwa ngozi, lakini wakasema sitarudi nyuma, sitamwacha Yesu hata nifike kwenye utimilifu wa dahari. We ni nani? Tukipitishwa kidogo naacha kanisa, naacha watu wamenisema, naacha si fulani yule, mimi naondoka, niko pale siku nyingi, si sijafanywa nini, sijatolewa unabii, naacha. Hujajua na mbinguni uingii. Na mbinguni uingii. Kazi yetu kubwa, watu wanawaza kwamba pokea gari, pokea sijui baiskeli, sijui pokea nyumba. Umepokea ngapi toka umeanza kutembea kwenye makanisa?
Nikuulize, toka umeanza kutembea kwenye makanisa umepokea nyumba ngapi? Magari mangapi? Sisi tunataka tengeneze roho yako leo, moyo wako huo upate kutambua vyote ni hivi hivi, wala sio vya kuhangaikia.
Amen. Amen.
Utapata tu.
Amen.
Utafanya nini?
Nitapata tu.
Utapata tu.
Yes.
Yaani kama umesimama naye utapata tu. Kama unamwamini utapata tu.
Amen.
Kama unamkubali utapata tu.
Nitapata tu. Nitapata tu.
Kwani kitu gani kigeni?
Amen.
Elia anakuambia nimechaguliwa katika mambo makubwa, nimechaguliwa katika mambo mazuri, nimechaguliwa.
Nimechaguliwa. Nimechaguliwa. Katika mambo makubwa nimechaguliwa. Katika mazuri nimechaguliwa.
Acha kutetemeka na vitu vinavyopita mbele yako kukukatisha tamaa na kukurudisha nyuma.
Yes. Amen.
Sema mimi ni mwamba.
Amen. Mimi ni mwamba.
Sema mimi ni mwamba.
Mimi ni mwamba.
Kweli wewe ni mwamba. Wewe kweli wewe ni mwamba. Kweli wewe ni nani? Kwani kweli wewe ni nani?
Mwamba. Mimi ni mwamba.
Wengine wakakimbia, nitasimama na msimamo wangu.
Ni mwamba. Amen.
Ngoja nikwambie, katika Biblia zimeandikwa usiogope ni mara ngapi? 360 na ngapi? Kwa nini uogope? Yaani kila linalokuja kula kutisha ni mwanadamu. Lia unanyanyuka. Lia, songa mbele, songa mbele, usiangalie nyuma.
Yes.
Songa mbele. Hayo ni ya kawaida kwa mwanadamu.
Amen.
Kama walimdhihaki Yesu, barikiwe. Kama walimdhihaki Yesu wakasikitika.
Amen.
Unajua hakuna kitu kibaya unapita afu watu wanasikitika.
Amen.
Jamani, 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 amekonda.
Amen.
Jamani ana maisha magumu. Anapita pagumu. Hakuna kitu kigumu kama hicho.
Amen.
Niingie kwenye mfano. Niingie kwenye mfano. Maana hapa kwenye neno unasinzia, kwenye mfano hapo utanitolea macho kama ndula. Nataka usikie ni nini. Nataka nikwambie kuna wakati utapita, hakuna hata atakaye. Sio, usikimbilie kulaumu watu. Tatizo we mwenyewe unajielewa. Ukijielewa utaelewa ndani yako kuna nini. Lakini unapokaa unasikitikia mtu, hawanijali, hawanithamini, hawanisaidii, akusaidie nani? Kila mtu alivyoumbwa na Mungu ana pakeji yake. Hivi we mwenyewe kutokana na kusinzia sinzia kwako unazoteka unaangalia vitu vya watu wengine, ndio jambo ambalo unakwenda kuchelewa. Barikiwe. Ndio jambo, kila jambo litakuwa kinyume na wewe. Uzima utakuwa kinyume na wewe, baraka zitakuwa kinyume, lakini unazo, ila uko kinyume nazo, huzithamini. Ningeumbwa mrefu kama huyu jamani, yani ningefurahi. Tayari hakuna kitu tena kitakacho, yani hapo ushajinenea, ushakiri, hakuna kitu ambacho kitakwenda kuinuka juu yako. Yule anaongea Kiingereza na mimi ningesoma, yani pale na mimi ningeenda kuongea Kiingereza. Tayari uko kinyume chako, hakuna atakachofanikiwa. Hata uombe, hata jebeni hii hapa umfufue leo aje aombe, haiwezekani, maana umeshakiri kwa kinywa chako ukiri. Kwa hiyo unakiri nini? Mambo mengi tunakuwa kinyume. Mambo mengi tunakataa, tunajikataa. Sio kucheka tu Wayahudi wenzie wakamtukana. Wapo watu leo wanakutukana juu ya pito lako, wanakutukana juu ya maisha yako, wanakutukana. Tena wengine ni wa karibu yako, wanakutukana, hawakuelewi, wanakutukana. Lakini wewe mwenyewe ukijielewa unasema mimi sivyo kama wanavyosema wao, mimi nivyo kama alivyoniumba Mungu wangu. Nashinda na zaidi ya kushinda. Wakatikisa vichwa vyao wakasema we hopeless kabisa. Leo wanajiuliza kama huyo Yesu wenu alining'inia pale msalabani, wewe ni nani? Wewe una nini? Mbona alishindwa kujiokoa mwenyewe? Hawatamki maneno hayo. Ule mstari wa 30 anasema wakamdhihaki. Wanasema kama wewe ni Kristo mfalme wa Israeli na ushuke sasa msalabani. Tena wanasema mfalme wa Israeli, hajui kwamba ni mfalme wa dunia nzima. Shuka msalabani tupate kuona na kuamini. Dhihaka zimejaa, lakini ukijielewa, ukijitambua, yaani hata usikie mtu kakusema, ukiona moyo unapapatika, yani ufunguki, ujue tayari ushabebwa. We haupo kwenye mwili wako, kwa sababu aliyekuwa kwenye mwili wake akikutana na jambo gumu, yamkini akabahatika kusoma neno akalielewa likamtoa, au akakutana na kuhani akampigia simu, Kuhani akamwombea, huwa wanafunguka. Lakini aliyekuwa kwenye mwili wake, ambaye hayuko kwenye mwili wake, ataishikilia tu. Yaani anajiona yeye, nimekwambia dunia nzima huwezi ukawa peke yako. Ungekuwa mtu wa namna gani wewe ukawa peke yako? Wazuri na wabaya wote waliletwa kwa kusudi. Ijumaa nilikwambia hivi, Lucifer alivyoshushwa toka mbinguni kuja duniani, alikuja na watu wangapi? Na malaika wangapi? Theluthi nzima, moja ya tatu. Na kule mbinguni kuna utakatifu. Sasa wewe hapo unataka duniani uwe peke yako, wote wabaya. Nakwambia na Mungu naye atakuona mbaya, hata kupenda. Tunatakiwa tuishi katika mazingira yale yale. Kwanza nyumbani kwako ulikopanga kuna watu makabila mangapi?